Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko mkoani Tabora kwa habari ya tanzia. Watoto watano katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha manispaa ya Tabora mkoani Tabora wamefariki dunia baada ya bweni lao kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia Jumanne ya Julai 29. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi mwandamizi Mohamed Jihad ameeleza jinsi chanzo cha moto huo ulivyotokea.
Tunaendelea na uchunguzi, ingawa taarifa ya awali inasema siku ya jana kulikuwa na changamoto ya umeme katika maeneo mengi ya Tabora. Umeme ulikatika, ulivyorudi baada ya muda ndio balbu ya chumba kile ambacho kilikuwa kinatumika kama bweni iliungua na kudondoka kwenye godoro, ikasababisha godoro kushika moto. Baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa bado hawajalala wakapiga kelele kuomba msaada, lakini pamoja na yote moto ulikuwa umeshaanza kuwaka ukawazidi, na hawa vijana ambao wamefariki kimsingi moshi ndio ulikuwa umewafanyia madhara, moto ukaja kuwamalizia kuwaunguza.
Aidha, kamanda Jihadi amesema kuwa mbali na jitihada zilizofanywa na jeshi hilo katika uokozi, lakini vifaa vyote ambavyo vilikuwa ndani ya bweni viliteketea kutokana na paa la jengo hilo kushika moto na kuangukia ndani, hali iliyopelekea kuongezeka kwa kasi ya moto huo.
Jengo lilikuwa kwa sababu ni mabweni na store ya chakula, karibuni magodoro yote, vitanda pamoja na vifaa vya matumizi vya wale wanaolala mle vote vimeteketea, kwa sababu limeungua mpaka sehemu ya paa yote imeporomoka ndani ya jengo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paulo Chacha amesema baada ya kupokea taarifa za ajali hiyo, serikali imefanya jitihada za haraka kupeleka baadhi ya misaada kutokana na vifaa vilivyoteketea ikiwemo magodoro pamoja na chakula kwa watoto hao.
Kwenye moto tumeshapeleka msaada. Kulikuwa na uhitaji wa magodoro 35 ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya tayari ameshawasilisha. Chakula kiliungua pale ambapo pia nacho ameshakiwasilisha, lakini bado wanakusanya mahitaji mengine kwa ajili ya kusaidia wale watoto kituoni pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anayaratibu vizuri, lakini kwa taarifa ya awali ambayo amenipatia ni kwamba watoto wale kwa sababu ya psychological watawaondoa pale kwa muda, watawapeleka kwenye vituo vingine wakati kituo kile tukiwa tunakifanyia ukarabati.
Tukielekea huko mkoani Pwani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi huduma ya usafiri wa treni ya mizigo kupitia reli ya kisasa SGR kati ya mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma, pamoja na kupokea mabehewa mapya na yale yaliyokarabatiwa kwa ajili ya reli ya zamani MGR. Zuberi Mgaya anaarifu zaidi.
Uzinduzi huo umefanyika katika eneo la Kwala Kibaha mkoani Pwani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuboresha sekta ya usafirishaji nchini. Huduma hiyo mpya ya treni ya mizigo inatarajia kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa, kupunguza msongamano wa malori barabarani na kuimarisha ushindani wa kiuchumi wa Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahsusi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma.
Aidha, Rais Dr. Samia ameagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kusuka mpango maalum wa kuhakikisha magari ya mizigo yasiyo na ulazima kufika Dar es Salaam yanahudumiwa Kwala pekee.
Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi. Tengeni maeneo haya kwa haraka.
Mbali na hayo, Rais Dr. Samia amezindua bandari kavu ya Kwala pamoja na kuweka jiwe la msingi kongani ya viwanda ya Kwala inayotarajiwa kuwa na viwanda zaidi ya 200. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akifafanua zaidi sababu za ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ametaja uwezo wa kuhifadhi makasha ya bandari hiyo.
Leo hii wananchi wanashuhudia uzinduzi wa kuanzia rasmi matumizi ya bandari kavu ya Kwala ambayo inatarajia kuhudumia shehena makasha yanayokwenda nchi za jirani na itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku, hivyo kuifanya bandari hii ya Kwala kuhudumia hadi makasha 300,395 kwa mwaka, sawa na asilimia 30 ya makasha yote yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo yanafikia takriban makasha 1,001,300.
Pale peke yake kutatoa ajira za moja kwa moja 50,000. Yaani watakayekuwa wanafanya kazi pale kiwandani pale watakuwa ni wengi kuliko watu waliopo Bagamoyo hivi sasa, waliopo Kibaha, waliopo Kwili, waliopo Utete, na ukitaka kuhesabu na Mafia ndio kabisa, waliopo Chalinze. Kwa hiyo ni kuonyesha Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa halina mfano wake.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, idadi ya viwanda katika mkoa huo imeongezeka kutoka 1387 kabla ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan hadi kufikia viwanda 1681, huku viwanda vikubwa vikiongezeka kutoka 59 hadi 97.
Wakati utaratibu wa kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu 1447 Hijiria umeshaanza, Umoja wa Shirikisho la Taasisi za Hija Tanzania Bara TAHAFE limeandaa kongamano linalolenga kutoa elimu ya hija kwa Waislamu. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa studio.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari uwepo wa kongamano litakalokwenda pamoja na maonyesho ya taasisi zinazosimamia safari za hija kwa Tanzania Bara, mwenyekiti wa TAHAFE Haidari Kambwili amesema maandalizi hayo yamekuja kufuatia mabadiliko mengi yanayofanywa na Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia.
Kwa hiyo hili limetusukuma kama sisi wadau au taasisi tunazosimamia misafara mizima inayohusiana na ibada ya hija kuzinduka na kuanzisha kongamano hili kwa ajili ya kuhamasisha Waislamu. Haswa ikumbuke kwamba Watanzania wanakwenda hija miaka yote hiyo, lakini utaratibu uliokuja sasa hivi unatufanya hizi taratibu za hija zianze mapema sana. Mwisho wa ijraati za hija ni mwezi Shaabani.
Katibu mkuu wa Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara, Ukti Mayasa, amewasisitiza Waislamu kujiandikisha na kulipa mapema ili kutoa nafasi kwa taasisi za hija kufanya maandalizi mapema.
Kwa maana mwaka huu atakayechelewa kufanya malipo ama kujiandikisha, basi yeye ajitaraji kwamba kujiandaa na hija ya 2027 sio 2026. Hivyo basi tunazidi kuwahimiza Waislamu popote nchini walipo wajiandikishe kwa wale waliotiania, lakini pia kwa wale ambao wawezeshaji wanataka kulipia Waislamu wenzao kwenda kutekeleza ibada hii, basi wale wafadhili wawalipie mapema katika taasisi ambazo wao wataridhika nazo.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi kutoka taasisi zinazosafirisha mahujaji wakizungumzia maandalizi kuelekea kongamano hilo litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu katika ukumbi wa Lamada Ilala jijini Dar es Salaam wamesema.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada ya haji. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kuihudumia haji kama ilivyokuwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili ni kuendelea kuboresha yale mapungufu tuliopita nayo mwaka jana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taharu ila alhaji, fanyeni haraka kwenda kufanya ibada ya hija, kwa sababu hakuna ambaye anayejua mbeleni atatokewa na jambo gani. Kwa hiyo inshallah, kila ambaye aliyetia nia anatakiwa afanye haraka ya kulipa masurufu yote ili ajihakikishie safari yake ya hija.
Shime alaikum mahujaji, si kwa kutaka sisi kuwaharakisha, lakini ni serikali ya Saudia kulingana na nidhamu na mipango. Tukilipa mapema na tutapata maandalizi yetu kwa mapema na tutaweza kuhudumiwa kwa vizuri.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Iringa linaendelea na juhudi za ujenzi wa kituo maalum cha Kiislamu kwa ajili ya mabinti, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuwawezesha kielimu, kiimani na kimaadili. Ramadhani Yahya ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na Mahaasin TV katika ziara ya kutembelea eneo la ujenzi, Amira wa Baraza Mkoa amesema mradi huo ni muhimu kwa ajili ya kulea mabinti katika maadili ya Kiislamu sambamba na kuwajengea uwezo wa maisha kupitia elimu ya dini, stadi za kazi na ujasiriamali. Huku mlezi wa baraza mkoa amekiri mpango wa ujenzi wa kituo hicho ni wa muda mrefu, lakini umekuwa ukisuasua kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha na wahisani wa kudumu wanaoweza kufanikisha lengo hilo.
Tulipata wazo la kuanzisha hili eneo kwa maana ya kujenga mahadi ya mabinti wa Kiislamu kwa sababu saizi maadili yameporomoka sana. Zamani mabinti kiwanda kilikuwa kinatoka Iringa kwa ajili ya mabinti wa kufanya kazi majumbani. Lakini siku hizi kuna watoto wakifika la 7 wanafeli, wakifika form 2 wanafeli, wakifika form 4 wanafeli. Sasa ili tusipoteze wale mabinti wakaenda katika maadili mabovu, tukaamua kwamba sasa kama baraza la wanawake tuanzishe eneo, tujenge mahadi ambayo itahifadhi mabinti, ambayo itafundisha mabinti maadili mema na jinsi ya maisha, jinsi watakavyoishi maisha yao bila kuporomosha maadili yao.
Fikra ilikuwa ni ya muda mrefu sana, ambayo takriban ni miaka 10 sasa. Shida ilikuja wakati wa kupata hati miliki ya ardhi. Baada ya ndugu zetu Waislamu kutoa eneo, tukawa tunafuatilia masuala ya hati. Hati ilikaa muda mrefu sana mpaka tumekuja kuipata mwaka jana. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi tunashughulika katika masuala madogo madogo ambayo sio masuala ya kisheria, tukiwa tunasubiri kibali. Malengo yetu makuu ya kwamba kila Muislamu ashiriki, kwa kuwa ni kituo cha wote, cha Waislamu wote au jamii.
Katika hatua inayoonyesha moyo wa kujitolea kwa ajili ya Allah, mama mmoja kutoka kijiji cha Mugubeke takriban kilomita 100 kufikia eneo la mradi amesafiri kwa gharama zake kwa ajili ya kushiriki kazi ya usafi mazingira ya ujenzi wa kituo. Akizungumza kwa hisia, amesema anafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kuchangia maendeleo ya dini. Vilevile, miongoni mwa waliokuja kujitolea ni Bibi Kikongwe ambaye licha ya kuwa na umri mkubwa alifika na kushiriki kazi kwa bidii akionyesha mfano wa kuigwa.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuja hapa kama Waislamu kuja tunafanya jambo letu kwa ufasaha ili kuweza kufika pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo tunawakaribisha Waislamu wote, sio kama watu wa Iringa tu, wote Waislamu wote hapa Tanzania wote tuungane kwa pamoja ili kufanikisha zoezi hili.
Pepo ya Mwenyezi Mungu naitafuta, manake hapa nikija nikishaondoka Mwenyezi Mungu nani yangu ndakwenda kuzikuta huko mbele ya safari.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya wa Mahaasin TV.
Na tukirejea hapa jijini Mwanza, watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza wakikabiliwa na jumla ya mashtaka matano yanayohusiana na uhalifu wa kiuchumi, yakiwemo kosa la kuongoza genge la uhalifu na kukutwa na noti bandia. Washtakiwa hao ni Richard Jackson Sinkala miaka 37 mkazi wa Buhongwa, Hassan Ibrahim miaka 47 mkazi wa Igoma, Emmanuel Simon Ngama miaka 32 mkazi wa Nyahomango na Gerard Melijori Majaliwa miaka 30 mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Wamefikishwa mahakamani Julai 30 huu mbele ya hakimu mkazi Eric Malei, ambapo mashtaka yao yalisomwa na wakili wa serikali Silei Mazulla. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kosa la kwanza linahusisha wote wanne kwa kuongoza genge la uhalifu kinyume na kifungu cha 4(1), 57(1) na 61(2) vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya 2023. Kosa la pili ni kukutwa na noti zilizogushiwa kinyume na kifungu cha 348 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2023. Kosa la tatu linamhusu mshtakiwa wa kwanza peke yake ambaye anadaiwa kufoji noti kinyume na kifungu cha 338 cha kanuni hiyo hiyo. Kosa la nne ni utakatishaji wa fedha dhidi ya mshtakiwa wa kwanza kinyume na kifungu cha 12(c) na 13(1) (a) cha sheria ya uhujumu uchumi sura 423 marejeo 2023 vikisoma pamoja na kifungu cha 57(1) na 61(2) vya sura ya 200. Kosa la tano linawahusu washtakiwa wote wanne kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha wakidaiwa kukiuka masharti ya kifungu hicho hicho cha sheria pamoja na aya 22 ya jedwali la kwanza. Makosa hayo yanadaiwa kutendeka kati ya Januari 2023 hadi Julai 17, 2025 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Baada ya kusomewa mashtaka yao, hakimu Eric Malei aliwaeleza washtakiwa kutojibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza kesi hiyo mpaka kibali kitakapowasilishwa. Hivyo wameagiza warejeshwe gereza la Butimba hadi Agosti 13 mwaka huu kesi itakapotajwa tena. Na kwa taarifa hiyo ndo tunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Hajawahipo kupewa elimu mwanachuoni yoyote illa wa huwa shabun, isipokuwa anapewa elimu katika umri wa ujana. Elimu inatafutwa katika ujana, sababu akili yako iko sawa sawa, haiwezi kutafutwa katika utoto, bado kuna madhaifu ambayo huwezi kuyadiriki vizuri, wala katika utu uzima, kwa sababu ni madhaifu, unalia na panado na paracetamol kila muda. Ndugu zanguni katika imani, vijana wenzangu, marhala tuliyokuwa nayo ni marhala ya kutahammulu almas'uliyya, ni marhala Ya kubeba majukumu. Ndugu yangu kijana, umri huu tuliokuwa nao sio umri wa lele mama, ni umri wa kubeba majukumu. Kubali kubeba majukumu, yawe mazito kiasi gani, kama una uwezo ya kuyabeba na kukimbia nayo, beba ukimbie nayo, usimwachie fulani wala allani. Hakuna muda tena, muda ndiyo huu.
Zipo baadhi ya jamii mpaka sasa wanaamini kwamba kwenye miezi 12 kuna mwezi fulani si mwezi wa kufungisha ndoa. Kwenye siku 7 ndani ya wiki kuna siku fulani sio siku salama kabisa kufanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kusafiri. Sisi tunakulia kwenye jamii zetu tulikuwa tunakatazwa kusafiri siku ya Jumanne. Kuna nini? Unaambia sio siku nzuri, paliwahi kutokea nini mpaka ikawa mbaya? Usisafiri tu, unaweza ukapata matatizo, unaweza ukapata ajali. Nani kasema haya maneno? Kwa hiyo itikadi hizi walikuwa nazo wakati huo, kuamini nuksi kwenye siku au kwenye zama au kwenye miezi. Mtume alayhi salatu wassalam akaja kulikataza hili. Katika miezi ambayo walikuwa wanaamini vibaya ni mwezi wa Safar. Mtume alayhi salatu wassalam akayasema haya maneno, la adwa wala hama wala safar, wala haifai kuamini kwenye nuksi katika mwezi wa Safar.
Nafsi al-amaratun bisu, nafsi ambayo siku zote inakuamrisha ufanye makosa, ufanye madhambi, ufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Hii vile vile ndugu zangu Waislamu ni nafsi ambayo inatawala watu wengi sana duniani. Nafsi zao ndo zinawaamrisha kufanya yale maovu ambayo wanayafanya. Yaani tabia ya nafsi jinsi ilivyoumbwa huwa inaamrisha, inakuagiza kufanya madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama ubarri'u nafsi, wala siitakasi nafsi yangu, inna nafsa la amaratun bisu, kwani hakika nafsi mara nyingi huwa inamuamrisha mwenye nafsi hiyo kufanya makosa, kufanya madhambi, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezirehemu. Kwa hiyo nafsi ambazo zipo katika miili yetu siku zote huwa zinatuamrisha tufanye madhambi, zinatuhamasisha tufanye madhambi, isipokuwa zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezirehemu.
Mimi na wewe ndugu zangu, kwa nafasi tulionayo, huu haya ambayo Allah katukadiria sisi ni madakika, ni dakika tunaishi, tunajiona tumefikisha miaka 40, miaka 50, miaka 60, lakini bado tupo katika dakika. Kaifa dhaka, Muislamu anaweza kujiuliza vipi hilo? Siku moja ya akhera ni sana miaka 1000 duniani. Nani kashaishi siku moja ya dunia ya akhera kuwa ametimiza sasa siku moja kwa munasaba wa akhera? Sasa haya ya utukutu na ujeuri na kutokuwekeza kwa ajili ya usalama huko tunapoelekea, kwa nini tunakuwa wazito Waislamu? Kwa nini tuwe wazito? Sasa kila mmoja achague katika hizi historia mbili, yeye anataka abaki katika historia ipi? Bali insanu ala nafsihi basira.
Maneno yamekuwa mengi katika kila sehemu, katika kila mji na dunia nzima, ulimwengu mzima. Maneno yamekithiri kuwa ni mengi, mpaka hata kwenye mitandao ya kijamii, mpaka kwenye mawasiliano yote kwa ujumla, yamekwisha kuwa maneno mengi ya siku hizi, anil islahi wa muharabati alfasad. Maneno yamekuwa mengi sana yakizungumziwa juu ya watu kuwa ni wema, watu kuwa ni watulivu, watu kuwa na amani, lakini pia kuupiga vita ufisadi. Lakini ufisadi si kwenye mali peke yake, ufisadi hata kwenye maasi ya aina yoyote yale. Maneno yamekwisha kuwa mengi yakiwa yanawaambia watu waache ufisadi. Hayana faida maneno haya kwa ulimwengu ulioko hivi sasa. Yanaweza yakawa ni maneno mengi kweli yanayozungumza amani, yanayozungumza kuachana na ufisadi, yanayozungumza kadha, yanayozungumza uharibifu wa mali za watu na mengineyo. Yatabaki kuwa ni maneno, lakini hayawezi, la yashfi alilil, hayawezi yakamponya aliye mgonjwa.
Mbaya katika viumbe wa Allah, mshari katika viumbe wa Allah, muovu zaidi katika viumbe wa Allah, annamamu ni yule mwenye tabia ya kuhamisha hamisha maneno kwa ajili ya kuwafitinisha watu. Wala usimtii kila ambaye ni mwingi wa kuwapa hapa, mahin, aliye mtovu na dhalili, mwingi wa kusengenya watu, ni mwingi wa kutembea akieneza fitna.
Ni mwingi akitembea, ni mwingi wa kutembea akiwachonganisha watu, ni mwingi wa kutembea akihamisha maneno kuyatoa huku na kuyapeleka kule kwa nia mbaya ya kufitinisha waliopatana.
Nukta ya kwanza ambayo Muislamu lazima aifahamu ni kuwa mabaya na machafu yanapatikaniwa katika mambo yote ya maisha ya Muislamu. Kuna mabaya na machafu katika wanadamu, kuna mabaya na maovu katika wanadamu, kwa maana kwamba kuna wanadamu waovu na wabaya na kuna wanadamu wema. Hili analithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akituambia katika surati Ali Imran, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah Azza wa Jalla hawezi kuwaacha waumini katika hali hii ambayo nyinyi wanafiki mupo ndani yake, hali ambayo wanafiki wamechanganyika na waumini, hajulikani mu'min ni yupi na mnafiki ni yupi, mpaka Allah Azza wa Jalla ampambanue yule ambaye ni muovu, yule aliye mbaya, mnafiki, ampambanue ni yupi, wa tayyib ambaye ni mu'min ajulikane ni yupi.
Kufuata matamanio ikiwa unafuata kwa mwongozo wa Allah sio kosa. Matamanio ni kitu tunacho, tumepewa, lakini ukiendesha matamanio yako kwa mwongozo wa Allah, alhamdulillah. Ndugu zangu, matamanio yapo, ni maumbile. Mimi natamani jambo fulani, Allah anakuambia sawa, lakini fuata mwongozo huu. Mwanamke huyu kwangu nimempenda sana, sawa, taratibu zake ni hizi. Mwanamke naye amempenda mwanamume huyu sana, sawa, kupenda ni jambo lipo, taratibu ni hizi, sio mfuate unavyotaka. Mimi napenda pesa sana, sawa, lakini njia za kuendea pesa ni hizi, sio riba, sio kucheza kamari. Watu wamechanganyikiwa na mikeka tu leo, kubeti tu, sio hivyo. Kwa hiyo kufuata matamanio ni jambo lipo, lakini kwa mwongozo wa Allah.
Muadh bin Jabal wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia chungeni sana ndimi zenu, Muadh anasema ya Rasulullah, je, tutahukumiwa kwa hata haya maneno tunayasema? Mtume anasema ole wako Muadh, be care. Hakika watu wengi wataingizwa motoni kwa sababu ya ncha ya ndimi zao. Ndimi ndiyo inachonganisha, ndimi ndiyo inagombanisha, ulimi ndio unaomhukumu mtu miaka 30 jela, unamhukumu mtu maisha jela pale, ulimi. Kwa hiyo ukikosea wewe kama hakimu ukasema kwamba huyu ni mnyonge na huyu hapa ana nguvu, nimtetee mwenye nguvu, nimdidimize mnyonge kwa unyonge wake, ukasema kwa mujibu kwa kifungu kadha, kwa hiyo na hukumu leo unakwenda jela miaka 30 kot. Anachukuliwa pale safari. Sasa angalia hayo uliyosema, je, ni sawa sawa? Ikiwa ni sawa sawa fabihi wa neema, lakini ikiwa sio sawa sawa, Mola mtukufu anasema katika kutumia ulimi jitahidi sana kuwa mwadilifu.
Naam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Sefrian.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Asante mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Zaidi ya Wapalestina 50 wameuawa na wengine 400 kujeruhiwa walipokuwa wakisubiri chakula karibu na kivuko cha kaskazini mwa Gaza siku ya Jumatano. Shirika la ulinzi la raia la Gaza linaloendeshwa na Hamas lilisema kuwa wanajeshi wa Israeli walifyatua risasi katika umati wa watu waliokusanyika karibu na maroli ya msaada. Majeruhi wa tukio hilo karibu na kivuko cha Zikim walibebwa na mikokoteni kupelekwa hospitali ya Al-Shifa katika jiji la Gaza kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Katika taarifa ya jeshi la Israel lilisema wanajeshi wake walifyatua risasi za onyo, lakini limekanusha kuwa halikuwa na habari kuhusu majeruhi yoyote. Wakati mashambulizi ya risasi hizo yanafanyika, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amewasili Israel katika harakati za kuhakikisha mapigano baina ya Israel na kundi ya Hamas yanasitishwa. Witkoff anatarajiwa kukutana na maafisa wa Israel ambao wanafikiria kuchukua hatua dhidi ya Hamas baada ya mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka kukukwama wiki iliyopita. Kwingineko, watu wasiopungua 4 wamepoteza maisha na mamia wengine kutiwa nguvuni katika maandamano ya ghasia huko Angola kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Maandamano hayo yameshuhudiwa siku ya Jumanne katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa nchi hiyo Luanda. Maandamano hayo ya fujo yaliyoanza siku ya Jumatatu yalihusisha vitendo vya uporaji, wizi na mapigano na polisi yamejiri baada ya serikali ya Angola mapema mwezi huu kuchukua uamuzi wa kupandisha kwa theluthi moja bei ya mafuta ya diesel ili kupunguza kile ilichokitaja kuwa mzigo wa ruzuku za mafuta kwa fedha za serikali. Vyama vya mabasi madogo ambavyo vilipandisha nauli kwa abiria hadi 50% Jumatatu wiki hii vilianzisha mgogoro wa siku 3 kupinga hatua hiyo ya serikali. Matias Rodriguez, msemaji wa polisi ya taifa, amesema watu zaidi ya 500 wamekamatwa mbaroni huku maduka, benki, mabasi na magari ya binafsi yakiharibiwa katika mji mkuu wa Luanda. Nchi hiyo ya kusini mwa bara Afrika inayozalisha mafuta imekuwa ikipunguza ruzuku ya mafuta hatua kwa hatua tangu mwaka 2023. Angola, licha ya kuwa miongoni mwa nchi wazalishaji wakubwa mafuta barani Afrika, lakini haina mitambo ya kusafirisha mafuta ya kutosha ya kukidhi mahitaji ya ndani, hivyo inalazimika kuagiza diesel na petroli kutoka nje kwa bei ya juu.
Na kufikia hapo ndo tunahitimisha jahazi la wiki. Inshallah pata majaliwa yake Maulana. Ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea jahazi la wiki, mimi ni Hilal Seif Riami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.